Kauli yao hawakukosea ya kusema kuwa aliye juu mgoje chini, ndiyo kauli ambayo alitumia Florent Ibenge siku ya juzi katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans wakiwakaribisha Al Hilal katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ambapo Florent Ibenge aliibuka na ushindi wa magoli 2-0, goli la Koulibaly pamoja na Yasir Muzammir ambayo yalitosha kuipa pointi 3 Al Hilal. Ndugu yangu Nasoro, wimbo aliokuwa anaupenda kuusikiliza tangu kipindi cha mwanzo, Yanga hii utaifungaje? Na juzi Yanga imefungwa mara ya tatu mfululizo. Nasoro, mambo vipi?
Kwanza mambo poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema katujalia uhai wa kukutana wote stesheni, ila leo mmejaa.
Kwani siku zote hatujai?
Haijafika hivi leo mmejaa.
Kwani nakuuma Nasoro sisi kujaa?
Muja na mechi zote.
Eh?
Sio Yanga wanaofungwa.
Kwani ya Azam kutuona hapa?
Tokea Yanga hii anafungwa mfululizo naona mnajaa.
Eh.
Tofauti.
Sasa si ili Yanga hii inafungwaje? Tunakuja kuuliza inafungwaje, kwa nini inafungwa?
Hii inaonyesha kabisa hata waandishi wa habari nyinyi mlikuwa mnaumia.
Lakini sasa hivi wewe ndio unaumia.
Kweli tunaumia kwa sababu hali ni ngumu.
Sasa hivi hali imekuwa ngumu.
Hali inabidi lazima tukubaliane naye, hali ni ngumu kwa sababu tayari ushapoteza mechi tatu mfululizo. Kama unapoteza mechi tatu mfululizo, kidogo hali inakuwa ni ngumu. Ila haina shida. Tunaomba uongozi ukae chini, utafakari, waangalie wapi walipokosea, warekebishe, turudi kwenye hali yetu tuliyozoea.
Nasoro, sio maneno yenu nyinyi mashabiki ndio nakuwa nawaponza, maana kuna kauli mwanzo ilitokaga kuwa Yanga hii haiwezi kufungwa na yeyote, labda mahakama au Mwenyezi Mungu ashushe malaika waje kucheza na Yanga, ndipo mkaanza kufungwa pale. Lakini pia juzi kati tukifanya interview na wewe, mahojiano hapa hapa katika kijiwe cha station, ulisema nyinyi hamwezi kufungwa na watu ambao wanalala kwenye mahema, hawana majumba yao. Sio kauli hizi ndo zinawaponza Nasoro?
Kauli hazitupenzi kwa sababu sisi tunaenda kuangalia timu yetu, tunaenda kuishangilia timu yetu. Hatuwezi tukakaa nyuma au tukakosa kuongea maneno yoyote kwenda kukosa kusapoti timu yetu. Na haijalishi Yanga kufungwa, sisi kukosa kusapoti timu yetu. Ila wale waliokuja Yanga kwa upepo, wale waliokuwa wamekuja Yanga kwa upepo, Yanga inashinda. Sasa sisi tunafungwa, warudi kwao wakashangilie. Wapo watu walikuja Yanga, sisi tunashinda, na walikuwa wanaonyesha hii leo sisi tunafungwa, timu yao inashinda. Ipo nafasi ya kurudi kwenye timu yao, sisi tukae tujipange.
Yanga ilifungwa mechi mbili za ligi, ikaonekana shida ni kocha, akaondolewa, akaletwa kocha mpya German Machine Sead Ramovic. Lakini naye mechi yake ya kwanza ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi amefungwa. Shida kwa hiyo haikuwa kwa Gamondi. Kwa hiyo shida iko wapi sasa hivi?
Kocha simpi lawama kwa sababu kocha ndo mechi yake ya kwanza, hajacheza hata mechi ya kirafiki. Kwa hiyo kocha hajakaa na wachezaji muda mrefu. Watu wa kuwalaumu imezidi sana. Tumwangalie kocha wa viungo. Timu haina fitness. Timu haina fitness.
Leo nyinyi Yanga ndio mnakosa fitness.
Kwenye ukweli inabidi tuongee ukweli. Timu inaonyesha wachezaji wapo slow kabisa, wapo down. Na kama hatujaambiana ukweli, down ile tutaenda kupoteza mechi nyingi.
Baadhi ya mashabiki baada ya mechi ile ya Al Hilal wamelalamikia usajili ambao umefanyika. Wachezaji wengi waliosajiliwa wanasema kuwa hawakustahili kuchezea Yanga. Je, kwako wewe hili lina ukweli wowote?
Hao ndio mimi nawaambiaga wanafiki na sigara kali. Nakwambia wanafiki na sigara kali kwa sababu Yanga amekuja kupoteza hii mechi ya tatu. Sawa? Yanga kipindi inashinda mbona hajasema usajili mbovu? Yanga kipindi inashinda kwa nini hajasema wachezaji hawajatakiwa kuja Yanga wanaongea leo? Hao ndio nawaambia sigara kali. Hao ndio watu wanapenda timu kwa matokeo mazuri tu, sio matokeo mabaya. Sasa sisi tunataka kuambia kitu kimoja. Sisi tupo kwenye hali ngumu. Maneno yao wanayoongea sisi hatusaidii. Tunaomba kwa muda huu watu wache, watu wanataka kukaa chini kupanga timu yao.
Sasa kwa matokeo haya yanayoendelea kuikumba Yanga, unahisi Yanga hii ambayo matarajio yenu nyinyi mashabiki wengi mlisema mwaka huu katika kombe hili la klabu bingwa barani Afrika mnafika hatua ya fainali au kulichukua kabisa. Je, kwa Yanga yako unavyoiona utafikia kweli kwenye njia hiyo?
Kwanza ukisema Yanga haiwezi kutoa matokeo yoyote au kusonga mbele unaivunjia heshima. Kwa sababu mpaka sasa hivi kombe la klabu bingwa watoto wamecheza mechi moja moja. Sawa. Na kundi la Yanga anaongoza ana pointi 3, anaofuata moja moja, wa mwisho Yanga ana pointi. Kwa hiyo maana yake kundi bado lina nafasi yoyote anaweza kwenda. Ni swala la kukaa chini kujipanga. Na shehe wangu, siku ile ya tarehe 27, ya tarehe 26 ilikuwa ngumu sana watu waliocheza majumbani kwao. Sisi tumefungwa, kuna wengine wametoa sare. Nadhani timu mbili tu za klabu bingwa ndio zimeshinda nyumbani. Walobakia wote wamefungwa na kutoa sare. Hilo swala la kawaida kwenye mpira, hilo swala linatokea. Huu muda wa viongozi wetu kukaa chini kuangalia tumekosea wapi, kurekebisha, kwenda kufanya vizuri. Hii shehe wangu haina shida kupoteza mechi ya kwanza, kuikataa tamaa, Yanga haiwezi kwenda. Na kukumbusha miaka miwili sisi tunafanya vizuri. Mechi za kwanza zote sisi tulifungwa.
Sawa.
Tulivyofungwa mechi zote za kwanza tulienda kucheza fainali na tukaenda kucheza robo fainali.
Gusa chia twende kwao. Juzi ilionekana, maana na kauli ya Captain Bakari Nondo Mwamnyeto alisema pale kwenye presi kabla ya mechi, alisema kuwa wakija vibaya Al Hilal watakula hata mkono, yani goli 5. Gusa chia ilionekana.
Gusa achia ilionekana angalau tumepoteza kwa sababu kipindi cha kwanza wachezaji wetu hawajawa makini. Tulipoteza clear chance 4. Maana mechi tulikuwa tunaimaliza kipindi cha kwanza. Baada ya kukosa wenzetu wamepata nafasi 3, moja wamekosa, mbili wametumia. Hiyo ndio football.
Mmeshakutana mara tatu na Florent Ibenge na Al Hilal yake. Mechi ya kwanza Benjamin Mkapa misimu miwili iliyopita mulitoa sare, lakini kule kwao Sudani akawafunga, lakini juzi tena akawafunga tena katika dimba la Benjamin Mkapa. Je, Ibenge huyu ameshindikana kwa Yanga?
Sio Ibenge. Sio Ibenge. Labda nyinyi mliopenda mpira mwaka na 2000 kuja huku juu ndio mnaona labda Ibenge anasumbua. Ila sisi na wale mabwana wanatusumbua sana tokea nyuma. Sisi na wale mabwana tukikutana nao wanatusumbua. Dawa yao bado hatujaipata mpaka leo.
Kwa hiyo hamwawezi.
Sahihi, kwa sababu ukija kutizama wao wametufunga sisi mara nyingi sana. Si ushaelewa? Kwa hiyo ikifika muda tusitake kudanganyana, inabidi tukubaliane. Wale mabwana sisi wanatusumbua.
Wanawasumbua au hamwawezi?
Wale mabwana ndio hiyo kutusumbua, maana sio wakitukuta wanatufunga tunatoa sare. Kwa hiyo wanatusumbua, dawa yao bado hatujaipata.
Kwa German Machine bado dawa hajaipata.
Kocha hana shida. Watu wanajitahidi, wengine wapo ndani ya Yanga. Si ushaelewa? Watu wanajitahidi, wengine wapo ndani ya Yanga kutaka kutupeleka pabaya.
Wanajitahidi kufanya nini? Nani anataka kuwapeleka pabaya nyinyi?
Wapo wengi.
Kwani injinia anaitakia mabaya Yanga?
Subiri basi. Sijakwambia engineer.
Nani huyo?
Hawa wapiga kelele. Hawa wapiga kelele. Sisi tushapoteza mechi. Uongozi muda wao wa kwenda kukaa chini kutathmini maswala, kakosea mtu fulani, kakosea mtu fulani. Sio kazi yako. Hiyo kazi ya kocha na uongozi wamekosea wapi? Mambo hayo yapo Simba sio Yanga. Sasa ukiona wewe upo ndani ya Yanga unaongea mambo hayo, shuka igari. Usitutafute la moyoni.
Wakati huo mnasema mambo hayo yapo Simba, hayapo Yanga. Juzi tumeshuhudia baada ya kufungwa watu wa Yanga wengi mlikuwa mkiwawamba wale watu wakizungumza ukweli. Kwani shida ni nini?
Sio kila mtu anavaa jezi ya Yanga akawa Yanga. Si ushaelewa? Na pili, hao walikuwa wanaongea 99% mlikuwa mnahoji nyinyi, hakuna mtu alovaa jezi.
Kwani inazuiwa mtu kuongea?
Sikiliza nikusimulie, nikwambie, sisi timu yetu ina falsafa yetu na wao wana falsafa yao. Kwa hiyo usituletee timu nyingine falsafa yao katuletea sisi.